Yesu amesema Yesu hakuwa kapatia, kwa sababu Yesu jina lake ni Isa.
Kristo bin Maryam.
Mitume wote walikuwa ni Waislamu.
Tumemsikia mzee wa upako, ni kama naye amekuja kuwatakiwa na dini yake ambayo yupo. Amesema kwamba Yesu hakuwa Mkristo wala hakuswali kanisani na sinagogi sio kanisa, ni msikiti. Ukiwa kama Shehe Firdaus Al-Kadili, kwa upande wako unaungana naye?
Ni msapoti kwanza katika hili, masha Allah. Ni msapoti katika hili kwa sababu sisi lau watu wangelichukua hiki kitabu Qur'ani, this book, hii Qur'ani hii, naomba nikwambie hii Qur'ani kwanza, ukisoma Qur'ani katika Suratul Bakara, Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Suratul Bakara, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, God say that dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani mwake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wenye kumcha nani?
Mwenyezi Mungu
Ndugu zangu, watu wakikamatana na kitabu hiki, watu wakishikamana na Qur'ani, hakuna kukusudiana, hakuna kurogana, hakuna hali ngumu, because kwa sababu kila kitu maisha ya mwanadamu yako humu. Qur'ani imeelekeza ukitaka kuuza uuzeje, ukitaka kununua ununueje, ukitaka kuoa kuoaje, yani maisha life ya maisha yetu ya kila siku yako humu.
Yakobo
Hii Qur'ani inazungumza yaliyopo na yajayo. Qur'ani ishasema kwamba haki inapokuja batili inajidhihirisha na kuondoka. Sasa haki imemwijilia huyo mzee wa upako, Mungu amjalie, na namuombea dua mzee wa upako aje kuwa Muislamu one day,
zako,
kwa sababu dalili zote za mtu kwamba anaupenda Uislamu na muda si mrefu tutakuwa naye mzee wa upako, mzee wangu anazo, alhamdulillah.
huo ni uongofu.
Sababu mzee wa upako kwa upande wa pili dini hiyo kaitumikia sana, mchango wake ni mkubwa, na ni mtu ambaye mafunzo yake ni mtu wa hekima. Unajua mimi nina desturi ya kumappreciate mtu hata awe nani shekhe, yani ile kumpa mtu maua yake, mimi sio ni mtu kumpa.
Ndio, as long as doing right,
Yani mzee wa upako ni katika wazee ambao wana hekima sana, kwanza katika ufikishaji, sio watu wa kutafuta kiki wa kupayuka payuka.
anafanya kazi ya kimungu.
Hani anatumikia vizuri, na ndivyo watumishi wawe vile. Watumishi wengine siwezi kuwataja wote, kwamba alivyosema Yesu akuwa Muislamu, ndi Yesu akuwa Mkristo, kumradhi, Yesu amesema Yesu akuwa kapatia, kwa sababu Yesu jina lake ni Isa.
Kristo bin Maryam.
Mitume wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo hajakosea, yuko sahihi. Ndio.
Bwana, tukitoka hapo, kuna pastor ambaye walimsikia watu na wakamtunzia risiti yake. Pastor Ezekiel alisema kwamba mwezi wa pili alipewa, tuseme kwamba kwa lugha rahisi, wahi au ufunuo kwamba atafariki. Watu mpaka mwezi huu hapa wanamuona bado, au wa pili haujaisha.
Kwani unajua kifo anakipanga nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Siku zake hazijafika. Kwa mtu mwingine anaweza kwambia akawa anatafuta kama mnaita status trending.
Trending.
Kufa kupangi shekha, apangi mwanadamu shekha. Kufa na kupanga Mwenyezi Mungu. Kwa tuamini kwamba mauti anayapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukaambia mimi nimebakiza wiki mbili, nimebakiza wiki, uongo huo.
Bwana Shehe, kuna aya moja inasema kwamba saidianeni katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na ukafiri. Na hii aya ilishuka kipindi ambacho Waislamu wakiwa kwenye hali ngumu ya msafara wa Tabuk, ambao Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu alitoa karibia mali yake yote alikuwa anamiliki. Omar bin Khattab akatoa nusu ya mali yake. Walikuwa wakishindana katika kuifikia heli. Tukirudi kwako Firdaus, kama jina lako linavyosadifu, Firdaus ni pepo ya kwanza kwa ubora, na ndio pepo ambao ataingia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na sote tuingie.
Amin. Tumeiona video yako kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukiwapa yatima iftari.
Tunasema kwamba Ramadhani ni mwezi wa kusaidizana. Yarhamu ma fil ardi yarhamkum ma fis samai, wahurumie waliokuwa ardhini akuhurumia aliyokuwa mbinguni. Mungu anasema asaumu li, funga ni yangu mimi na mimi ndiyo mlipaji. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye analipa mtu aliyofunga, je, mtu anayefuturisha? Saumu ndugu yangu, kwanza unaposema funga, funga kimasala kispiritual, mnaita kiroho.
Funga spiritually ni inakusababisha kwenda kumpata Allah, kupata mwisho uliokuwa ni mwema. Lakini mtume mwenyewe fasaha wa kusema, mwalimu wa teknolojia na sayansi, anasema kwamba sumu taswih, fungeni muweze kupata afya. Kwa Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana, kufuturishana. Na iftari nimesema kule mwanzoni kwamba iftari wafuturishwe watu wenye uhitaji, msifuturishane matajiri kwa matajiri. Wasanii mnafanya vizuri, mnaandaa iftari, lakini waalikeni mayatima, waalikeni wajane, msiwalike wengine ambao wana wewe sasa katika unaweka VIP iftari yako bwana, namna gani bwana? Waalikeni mayatima, mafukara, wenye kuhitaji. Kuna watu huku shamba wanafunga hawajui daku yao wala iftari yao. Hawa tukiwafuturisha utapata thawabu na ujira uliokuwa mkubwa sana. Naam.
Uligusia hapo ile hadithi inasema kwamba aswamu li, kwamba funga ni yangu mimi, wa ana ajizibihi, na mimi ndio nailipa. Malipo ya mtu ambaye anafutulisha aliyefunga ni kwamba analipwa thawabu za sawa na mtu aliyefunga bila aliyefunga kupunguziwa chochote.
Ndio.
Katika kipindi hiki hapa nimekutana na comment nyingi sana, watu wakikuombea rehma na baraka tele ziwe juu yako ili uendelee kuwashika yatima, wajane, maskini leo na kesho yako. Mwezi huu kwako huwa unautafsiri vipi ukiwa hapa Zawiani?
Mwezi huu sisi hapa Zawiani tunauchukulia kwamba ni fursa. Ni fursa kwanza, dua zetu, tiba zetu zinaendelea kama kawaida, sababu Qur'ani imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hiyo tunaitumia Ramadhani kwa ajili ya dua, dhikri, tawasuli mbalimbali. Ukija hapa umeingia umesikia ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Tunautumia mwezi kumbembeleza Allah, kuomba maghfira. Lakini toka mwezi mosi, maana yake I mean Ramadhani ya kwanza tunafuturisha hapa wajane, mayatima, mafukara, wasiojiweza, wenye uhitaji, wapita njia. Kwa hiyo pia tunawaambia wenye futari zao, sadaka zao, tunatoa, milango iko wazi, waje wafuturishe hapa inshallah.
Bwana, mimi nahitimisha kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu akupambe na vazi la takwa, vazi la uchamungu, kwa sababu ukisaidia waliokuwa chini utasaidiwa na waliokuwa juu. Si tukushukuru sana Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadili.
Naam, asante sana, na mimi Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Niwaombee tu kwamba watu ambao wanatatadhika na maradhi, wana changamoto, changamoto kubwa, changamoto ndogo, hiyo shida wewe uliyokuwa nayo wewe hutakiwi kukata tamaa. Leo kuna mtu ana maradhi ya kishetani, haya maradhi yanamtesa, yanamhangaisha, ana maradhi ya majini yasiyosikia dawa, na maradhi haya ya kupandisha, maradhi katika mwili, anakwenda hospitalini anaambiwa huna shida, lakini mwili unamuuma, anahisi kuchagawa, ganzi, wengine mpaka wamepata stroke, wamepoza, wamelazwa majumbani. Huyo mgonjwa wako anayeumwa, unapigwa chuma ulete, biashara ziendi, nyota zimekuwa mashaka, na kuambia kwamba ukombozi umepatikana. Hapa kama ninavyokuambia ukombozi umepatikana, tayari tuna mafuta. Mpenzi watazamaji wa Rich Media, haya mafuta ni zaidi ya upako. Na unajua upako unaotangazwa sijui na wakina nani. Haya mafuta ni zaidi ya upako. Na mafuta haya yaliwahi kumuibua shekhe mmoja, simtaji jina kwa sababu huyu shekhe bwana anajijua ushe wake ushe gani, ushe wake anaujua. Aliwahi kusema Sharifu anatoa upako. Nikamwambia nitakufanyia dua ukirudia tena. Hakurudia tena kweli, sababu sisi masharifu, mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, na nikisema na Mwenyezi Mungu ananisikiliza. Mimi ni shekhe, nikisema uamki uamki kweli. Nikisema huyo ni kesho, huyo ni kesho. Nikisema upopoke macho, unapopoka macho. Uzibe masikio. Sasa mimi energy yangu ni kubwa
Daraja lako ni kubwa.
sana. Naweza kusema Sharifu bwana anasema mwenye jambo ajisemi. Fa amma bi ni'mati rabbika